Akishasema nchi ya viwanda, maana yake anahitaji wawepo wanasayansi wengi zaidi. Rais akipigania kulinda madini ya taifa hili, maana yake anahitaji kuwa na jiolojisti wengi zaidi ndani ya nchi yetu. Rais akisema gesi itumike kwa manufaa ya Watanzania, maana yake lazima expert awe Mtanzania. Tunapokuwa na malighafi alafu tukawa na wataalamu, ni rahisi hata kunegotiate kwa mtu anayekuja kuinvest kwenye upande wa teknolojia. Lakini tuna mali ghafi, wataalamu hatuna, vifaa hatuna. Ndio yale mambo ambayo mtu anakuja kuambia mita moja ya kufanya utafiti wa gesi anahitaji kulipwa dola milioni 2. Manake akifanya tu utafiti akija kumaliza akakwambia kuna gesi hapa, itakuchukua wewe miaka 10 kumlipa hela. Manake mwisho wa siku unajikuta hata gawio lako ni dogo. Kwa hiyo mimi nataka kumuunga mkono Dr. Magufuli katika jitihada zake za nchi ya viwanda kwa kuanza kuzalisha wanasayansi wanaotoka ndani ya mkoa wetu. Na eneo tunalotaka tuwe na eneo la heka 50 Kigamboni, ambapo tutajenga shule ya kisasa yenye vifaa vyote including walimu wakiwa wanakaa pale pale kwenye shule. Tukizalisha wanasayansi wazuri, na uhakika taifa letu litakwenda vizuri. Kwa hiyo hata kama akipatikana mtoto mwenye kipaji cha masomo ya sayansi kutoka Ukerewe, kutoka Songea, kutoka Mbamba Bay, ametoka si Mtwara kule, au ametoka kijijini kwetu kule Koromije, ili mradi anacho kipaji cha sayansi, Kigamboni itamuhusu. Kwa baada ya hii kampeni tunaohangaika nayo ya kuhakikisha walimu tumeweka vizuri, nataka tuingie kwenye kuboresha na kuwa na shule maalumu ya sayansi ambayo kwa kweli itakuwa ni ya wanasayansi tu. Kama unayachukia masomo, basi hiyo shule itakuwa kidogo imekupita kushoto.